Bado kwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba, na usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 Bonga Tiu Media, achia mbali Simulizi KE, ndio angalau tuendelee kupata ama kukupa taarifa kuntu, taarifa nadhifu zaidi. Kwa hiyo siku ya leo bado tunaongelelea ishu ya CHAN. Taifa la Kenya limeondolewa, taifa la Tanzania pia, alafu taifa la Uganda likafuata huo mkondo. Sasa taifa la Uganda walikipiga dhidi ya taifa la Senegal, ambapo taifa la Senegal lilifanikiwa kupata bao 1-0 dhidi ya taifa la Uganda. Kwa hiyo ni rasmi taifa la Uganda limetolewa, lakini niliona udambu udambu ambao ulifanywa na taifa la Sudan dhidi ya taifa la Algeria kwenye mkwaju wa penati 4-2. Kwa hiyo inamaanisha kuwa soka la taifa la Sudan inanawiri zaidi, hata ingawa wako na changamoto za hapa na pale, changamoto za kiusalama. Ukienda nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, walikuwa na kipiga dhidi ya taifa la Morocco, na ikumbukwe kuwa Morocco walichabangwa bao 1-0 na taifa la Kenya. Sasa jinsi walivyotinga katika uwanja wa Mkapa, nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wengi walikuwa wanatarajia mengi, kwa maana kuna wale ambao walikuwa wanaamini ya kuwa taifa la Morocco linaweza kuwa ganda la ndizi kwa taifa la Tanzania, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo, ambapo taifa la Tanzania lilichabangwa bao 1-0 na taifa la Morocco na likabanduliwa katika huu mchuano wa CHAN mwaka wa 2024. Tukirudi nchini Kenya, Kenya walikipiga na taifa la Madagascar. Ikumbukwe kuwa Madagascar pia walichabangwa na taifa la Tanzania. Kwa hiyo walivyofika nchini Kenya, inaonekana kuwa taifa la Kenya waliwa underrate, yani ile hali ya kuwachukulia poa na kuamini ya kuwa wangepata ushindi, lakini hapo pia mambo yakawa ndivyo sivyo, kwa maana full time walitoka draw ya bao 1-1, Kenya bao 1, alafu taifa la Madagascar pia bao 1. Lakini kubwa zaidi tunaongelelea ishu ya mkwaju wa penati, ambapo Benni McCarthy yeye anasema kuwa huwa hawezi lazimisha mchezaji achukue mkwaju wa penati, lakini kile ambacho anaweza fanya ni kumpa nafasi, ambapo huyo mchezaji kama amepoteza, yule ambaye inafaa laumiwe ni kocha ambaye ni Benni McCarthy. Kwa hiyo amewaondolea shaka wa Kenya ambao wanajaribu kuendesha lawama kwa baadhi ya wachezaji wa timu ya Harambee Stars ambao walishiriki katika huu mchuano. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia. Kuna goli la mchezaji ambaye anajulikana kama Ogam, na ni goli ambalo lilikataliwa na refa ambaye alikuwa anaendesha huu mchuano ama mchezo wa Kenya na taifa la Madagascar. Sasa kuna wengi ambao bado wanajiuliza maswali kibao, kwa maana angaliwa ka VAR wakatoa maamuzi ya kuwa ile ilikuwa off, lakini ukiangalia vizuri hamna makosa pale, lile lilifaa liwe goli, yani very clear goal, lakini refa akasema hapana, hapa hamna haki. Sasa kuna wengi ambao wanajaribu kuendesha uvumi kwenye mitandao ya kijamii wakisema kuwa Kenya imekata rufaa katika shirikisho la soka barani Afrika CAF kuhusu lile goli la Ryan Ogam ambalo lilikataliwa na refa ambaye alikuwa anaendesha huu mchuano. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea nyuma pazia, wengi wanaandika vitu ambavyo havifai kwenye mitandao ya kijamii wakisema kuwa Kenya imekata rufaa na kuna uwezekano wa taifa la Kenya kurudi tena kwenye mchuano wa CHAN. Sasa hiyo inamaanisha kuwa uamuzi ambao ulitolewa ya taifa la Kenya la Madagascar linaweza futuliwa mbali. Sasa hili ni jambo ambalo aliwezi fanywa kimpera mpera hivyo. Inamaanisha kuwa tuseme kwa mfano kama watu wa CAF wamefanya uchunguzi wakapata yule refa alikosea, kile ambacho wanaweza fanya ni kumwadhibu yule refa kulingana na zile sheria ambazo zipo, lakini hawawezi sema kuwa ule mchezo wa Harambee Stars na taifa la Madagascar limefutiliwa mbali. Kwa hiyo watu inafaa waelewe kile ambacho CAF watafanya. Kama wamepata ya kuwa yule refa alikuwa amekosea, Kile ambacho watafanya, watamwadhibu yule refa kulingana na zile sheria ambazo zipo, na hawawezi ku overturn ile verdict ambayo ilifanywa na refa husika. Kwa hiyo inafaa tuwe na uelewa wa soka. Ndio angalau vitu vikuwe sawa zaidi. Alafu pia kukakuwa na stories ambapo wachezaji wa Harambee Stars walikuwa wamepewa notisi ya kuwa watoke katika sehemu husika, kwa maana mchezo tayari umeshaisha na wachezaji wanatarajiwa kuelekea katika vilabu vyao ama makwao, lakini hawawezi endelea kukaa katika hotelini pale wakipiga mishe zao za hapa na pale, kwa maana mchezo wenyewe umeshaisha tayari. Alafu kuna ule mchongo ama pesa ambazo taifa la Kenya ama timu ya Harambee Stars inafaa ipewe, kwa maana walifika quarter finali. Sasa hizi ni pesa ambazo zinatumika katika ama ndani ya shirikisho la mchezo wa mpira wa miguu, lakini si pesa ambazo wachezaji watagawanya. Kwa maana ukiangalia vizuri unapata kama wachezaji kuna zile mihela ambazo walipokea kutoka kwa Rais William Ruto, kwa maana mchezaji yeyote wa Harambee Stars wakati huu ni milionea. Kwa hiyo hawezi niambia kile ambacho Harambee Stars wamepewa na CAF baada ya kufika ama kutinga quarter finali ni pesa ambazo wachezaji inafaa wagawanywe. Hizi ni mihela ambazo zitatumika ndani ya federation. Kwa maana ukiangalia vizuri unapata kama taifa la Kenya pia kuna zile faini ambazo walikuwa wamepigwa kutokana na kukiuka sheria ambazo zimewekwa na CAF, sheria ambazo zinalinda wachezaji, sheria ambazo zinalinda mashabiki na vile vile sheria ambazo zinalinda uwanja husika kwenye huu mchuano wa CAF. Hivyo ndo jinsi mambo yalivyo. Usitarajie zile mihela ambazo Harambee Stars wamepokea kutoka kwa CAF wachezaji wagawanywe. Hapana, ni mihela ambazo zitatumika kwenye shirikisho la soka nchini Kenya maarufu kama Football Kenya Federation. Alafu Harambee Stars wameshatoka katika mchuano wa CHAN, wamebanduliwa na taifa la Madagascar kwenye mkwaju wa penati 4-3. Sasa usitarajia Harambee Stars tena kurudi ama kufanya kile ambacho tunachokita appeal kwenye shirikisho la soka barani Afrika, kwa maana kuna wale ambao wanajihisi ya kuwa lile lilikuwa goli ambapo Ryan Ogam aliamua kutikisa nyavu, lakini refari akasema kuwa bana, hii si haki. Kwa hiyo ni habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali simulizi KE. Usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Na ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi. Habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali simulizi KE. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.